Kama wewe ni young upcoming artist na kuna msanii haufai kusikia kitu anasema, ni Kaka Squirrel. Mnanisikia? Nawaambianga hapa vitu mnaonaga mimi ni mtu wa kifedule hadi zifanyike. Anytime utaona Kaka Squirrel ako kwa podcast yoyote, zima hiyo podcast, afadhali hata usikie ngoma zake za kitambo. Na ni sad sana manze, wasanii mmejaa siku hizi kwa podcast, inazidi kuwapunguzia value. Juu pia hizo vitu mnaongea kwa podcast ni za ufala. Chibudi Chibudeng aliwaambia the other day, kuonekana kila mahali inapunguza value yako. Kando hata ya Chibudi Chibudeng, Nyashinski ndo msanii hapa Nairobi anakula pesa mingi kushinda wasanii wote. Na ile album ya Nyashinski ile ya kitambo ile alifanyia Sema Pesa ndo ilikuwa kali. Sawa, hizi anatoa saini za ufala, but mnafikiri kwa nini Nyashinski bado anakula? Because Nyashinski haonekani kila mahali. Siku hizi kila podcast msanii ako na story to say, kila podcast msanii ako na story to say. My brother, my sister, kazi yako ni kuimba. So tu hizo story wasanii, nafika point ya Kaka Squirrel, kwa nini haufai kumsikia? Point yangu ni hizo story wasanii mnaenda kutuambia kwa podcast za ufala, si mtuandikie nazo ngoma tusikie. Hapo ndo uzito yenyu iko, lakini wasanii wamegeuka tu mapodcaster. But ni fiti ndo wasanii waishe, wengine watokee. Sawa, point yangu ni kama kuna msanii hamfai kusikia kama we ni young upcoming artist ni Kaka Squirrel. Mnajua Kaka Squirrel ni msanii mmoja angekuwa na akili saa hii huyo jamaa angekuanga don kwa music industry ya Kenya. Sawa, Kaka Squirrel angekuwa tu na akili because anaga akili, na kama ako na akili hiyo kidogo ako nayo, kitu inamharibia. Kaka Squirrel ni muongo na ni mselfish. Mnanipata? Hizo vitu mbili zinafuataga Kaka Squirrel, ni muongo na ni mselfish. Hata akiwa kwa hiyo podcast hakuna hata kitu moja Kaka Squirrel anaweza sema ya ukweli. Hiyo nawaambia for free. Mmeona Kaka Squirrel kwa podcast hata kitu moja ati amefungua mdomo amesema ya ukweli? Hakuna. Kaka Squirrel sasa ni mtu anafaa kuwa anafanya show sawa kwa study na inajaa, lakini hawezi jaza because ya kuwa mtu selfish na mtu muongo. Mnajua ni sad sana, naona Kaka Squirrel ati ametoa album. Watu wananiambia Kaka Squirrel ametoa album, lakini unashangaa ni nini na kufanya unaenda kusikia album ya Kaka Squirrel mpya? Tuongee tu kweli, ni nini nakupeleka? Niliwaambia tukitoa beef ya Jay-Z na Drake, Jay-Z alikuwa na trend because ya nywele yake. Alikuwa ameweka locks, akatoa locks, akaweka afro, sawa, akashuka, yani appearance yake ni brand yake anaichezea. Kaka Squirrel anakaaga same tangia 1962, tangia azaliwe Ololo hadi saa hii. Kaka Squirrel ni wale watu wanafikiria ukivaa suti uko na akili. Hizo suti za Eastleigh tu ndo yeye uchange. Tuongeeni ukweli juu ya brand ya Kaka Squirrel. Huyo mzee kuna siku ashaikaa kama msanii. Unajua alikuwa anavaa zile vitu za uziuzi kwa kichwa akatoa, akaanza kuvaa suti, lakini si yeye ukaa tu same. So ni nini nakupeleka unataka kusikia kwa album ya huyu msee? Ni nini nakuvutia ya life yake? Because as an artist kitu itafanya mafans wako bado wakupende na wakuje kuona kitu mpya kwako ni vile pia wewe unakaa.
Kaka Squirrel uka same January to December, hivyo hivyo tu. Akitoa suti amevaa short ama anadanganya majamaa. Akitoa suti amevaa short. Kwanza sahii ananona, namuonea huruma. So hiyo ni point ya kwanza. Sawa, ametoa album, ni nini nakupeleka? Ni nini different na hiyo album? Lifestyle yake, yani unajua kando ya mziki, because as an artist hauwezi tegemea tu hiyo mziki, lazima brand yako ikuwe kubwa, sawa? Ndio ukitoa mziki ile brand umekuwa unaijenga hata saa ile uimbi, yani umekuwa bado una connect na mafans wako na design nyingine vile una move. So ni nini nakupeleka kwa hii album ya Kaka Squirrel? Because tukiangalia life yake ni ule ule mtu wa kifedule, sawa? Kaka Squirrel ameenda kwa podcast, ni sad sana na sijui hata nisemeaje. Anakaa tu pathetic akianza kujaribu kusukuma albamu yake na oh, unajua mimi wana World Cup na nyoka hey. Unajua nakutanaga na video zingine huku nachoka. Sasa nashangaa hii ni nini ufala anatuambia, but ni because hana brand, lazima akuje na stori za ufala ndo asukume albamu yake. Kaka Squirrel akakuja akasema, oh, nilibaingi simu ya Ugondi kidogo kidogo, oh, nataka ku apologize, nilibai simu ya Ugondi. Niko like bro, shut up. Mtu yote amekaa mtaani tukiwa real alishaibai simu ya Ugondi, sawa, ama akauza simu ya Ugondi. Mtu yote amekaa ghetto, so una apologize nini? Ni kama 50 akuje sahii aanze kusema oh, niliuza drugs lakini na apologize. Hiyo ni life yake, hiyo ni past yake, hivyo ndo vitu zilikuwa. Diamond akiongelea ile pete ya mamake aliuza, hivyo ndo vitu zilikuwa. Na sahii anasema sawa, ana bless mamake na vitu mob za gold, lakini sasa akianza kuja oh, kutafuta sympathy, oh, niliuza sijui pete ya mamangu, anaisemaga kama testimony. Yani niliona Kaka Squirrel ati sijui ana apologize vile alibai simu ya Ugondi, ati sijui ni kama alikuwa ana support Ugondi. Nikasema yenyewe huyu jamaa anakuanga tu fala. Unaget? Lakini hana brand, hana movement ile inamfuata, because angekuwa na brand sawa, hange have kuongea vitu za ujinga, aone hazisongi, akuja apologize, bado haisongi, sawa, ndio isukume album yake. Kaka Squirrel juu ya kuwa mtu mselfish, sawa, ndo maana Kaka Squirrel ni msanii tu wa kawaida, local artist, na anazidi kuisha. Niwaulize, Kaka Squirrel hizo miaka zote amekaa kwa industry, Kaka Squirrel ashai work na msanii mgani mkubwa nje ya East Africa na akatoa ngoma kubwa nje ya East Africa? Nawauliza tu, Kaka Squirrel ashai work na msanii mgani mkubwa nje ya East Africa na akatoa ngoma kubwa? Hakuna. Na pia hiyo inaangukia kitu nawaambia, he's a selfish human being, atoagi. Unanipata? Lazima uinvest kwa project zako, lazima uinvest. Kaka Squirrel atoagi kabisa. Tuko pamoja? Ati Kaka Squirrel mwambia invest kwa track sijui fulani, alipe mtu msanii fulani wafanye ngoma fulani, hawezi. Lakini anategemea bado atoe album ama atoe ngoma akuwe hapo mkubwa. Bro, ulichapa. Ulichapa. Kaka Squirrel, true story, ile album walifanya na Scar Mkali Shada ya Ufala, iliproduciwa Ufala. Kaka Squirrel alipelekea producer mmoja hapa mkubwa Kenya, ati huyo producer amfanyie mixing and mastering ya hiyo album, na sijui ati alipewa producer Ngirimbao. Na nipata ni selfish man. Ngirimbao sijui track 7. Ni mtu wa investigi kwa project zake. Selfish man. So Kaka Squirrel sasa amepatiwa pesa na watu wa streams atoe album. Ni nini unaenda kusikia different?
Anaimbanga tu zile vitu same, lifestyle yake ni same, acting kama msanii, lakini hujaribu kupretend ye ni msanii na ye ni mjanja. Kumbe hapa kwa kichwa hakuna kitu ule msee anajua. Anajuaga wakiwa na ule maneja wake mwingine tena mtu wa ufala, kuvaa suti sawa, ndo kuwa na akili. Niambieni hata mtu mmoja kwa hiyo Squirrel Empire ni mkubwa. Aziza alisainiwa hiyo Squirrel Empire, lakini the day Aziza alitoka hiyo Squirrel Empire ndo Aziza brand yake ikaanza kushine. Alikaa less than a year, si mnakumbuka Aziza alisainiwa huko? Niambieni mtu mgani Kaka Squirrel ashaitoa kwa hiyo empire ako relevant hadi sahi na ni independent artist, hata ni artist mkubwa. Niambieni. Aziza ni mjanja, angekaa huko angeisha vibaya sana. Nashindanga nikiwaambia Kaka Squirrel alisainigi vijana watatu, mmoja alitokaga Ethan. Ethan amehit after kutoka Squirrel Empire. Kaka Squirrel ni mtu mwingine user, sawa, user wa wasanii. Msanii ukiona Kaka Squirrel ndo ule, kata kona. Saa hii tuko place poa kwa world pale unaweza toa ngoma uweke YouTube na isonge. Saa hii si kama kitambo ati watu wanaweza kufanyia gatekeeping. Vitu zilichange. Kaka Squirrel kaeni mbali na yeye, niambieni mtu hata mmoja hiyo empire ishaitoa, na empire imekaa sijui zaidi ya miaka 10. Rich Mavoko alisainiwa na Diamond wiki 3 na alikuwa na platform kubwa sana, alisonga mbali sana kushinda vile alikuwa amesainiwa na Kaka Squirrel. Kaka Squirrel alikuwa na opportunity mingi sana ya kupeleka hii mziki mbali, but ni mtu mselfish. Mnakumbuka kuna wakati mlikuwa mnaona Kaka Squirrel na wale watu wa Gates, si mnakumbuka? Niambieni ni nini Kaka Squirrel alifanya hata sawa after kukutana na hao watu wa Gates? Hatujui kama alipatiwa do, because hata kama alipatiwa do haezi kuja kuinvest kwa art, ni zake tu. After kukutana na hao watu wa Gates, niambieni ni nini Kaka Squirrel alifanya kwa hii industry kubwa? Kaka Squirrel bado hukuanga best ya Ezekiel Mutua. Kaka Squirrel ni ule mtu mimi sawa na tumbo yangu, si mtu ati akona agenda mzuri ya mziki ya Kenya. Hii ni ukweli tu nawaambia for free. Si mlikuwa mnaona kila saa Kaka Squirrel na watu wa Gates, watu wa Gates, watu wa Gates. Ni nini? Wasanii wali benefit because Kaka Squirrel hujiportray ni kama voice ya wasanii, unanipata, mtu mconscious, kumbe hakuna, ni suti tu na akili ya Squirrel. Niambieni, si tuko hapa na nyinyi, nini Kaka Squirrel ashafanya kwa hii industry na hizo miaka zote amekaa? Lakini Kaka Squirrel pia ni mtu waizaji fanya kitu moja, mara sijui anafanya vitu za kupika na politicians, mara tena anadisahau ma politicians. Hajai kuwa mwanaume hivi, na I think hata hiyo ndo maana mtu wake alimtoka. Ni sad but ni ukweli, because tunajua watu wengi hupigana nje, lakini denge ukaa tu. Unaona, mi najua huo mjamaa kuagi, unajua lazima ukuwe mwanaume mgumu, unanipata? Lazima ukuwe mwanaume mgumu. Kaka Squirrel akwangi hivyo, si mtu anaweza fanya hivi kitu moja aende na hii kitu amalize. Si huyo mtu Kaka Squirrel. Ni vitu ngapi huyu msee amefanya mingi kabla hata atoe hii album? Huyu msee amekuwa akifanya vitu 20 na hata hakuna hata moja sahii tunaweza ona matunda. Sinasema tu ukweli. Alifanya blunder kwanza kuleta huyo mtu wake kwa picha. Unajua anytime nawaambianga usiwahi kubali dem yako. Kama wewe ni content creator na wewe ni dem, chali yako tu acha akae huko nyuma ya kamera. Same na mwanaume, wewe ni content creator, wewe ni mwanaume, dem yako acha akae nyuma ya kamera. But Kaka Squirrel alileta mtu wake kwa kamera, hiyo ilikuwanga blunder, but hiyo si point. Kaka Squirrel amepika, sijui amefanya vitu ngapi, zote hazijipi. The other day alikuwa anatupigia story za kitambo, sijui vile alitoa ngoma. Nani anataka kusikia hizo story? Tunataka kusikia mziki. Na kando ya hiyo, niambieni hizi miaka 10 Kaka Squirrel, wacha tu nimpatie 10, amekaa kwa industry.
Nionesheni msanii mmoja Kaka Squirrel amesaidia ama amefanya akakuwa mkubwa. Sahi ni independent artist. Femi Kanono bado anakuanga huko ananona tu. Zuchu alitokea the other day ashapita Femi Kanono. Yami alitokea the other day ashapita Femi Kanono. But hata Bible inasema ile mkono inatoa ndo mkono God ana bless. Kaka Squirrel ajuagi kulipa watu na ajuagi kutoa. Tuongeeni tu kweli, niambieni msanii mgani tunaweza sema huyu ni wa Kaka Squirrel na tumcelebrate. Ni muongo, msimuonage hapo anacheka cheka kwa podcast ati ana smile. Ah, mtu mmoja wa kifedule. Hana hata brand huo jamaa ukaa tu same. Ni sad lakini ni ukweli. Hata kama hutaki kusikia kitu nasema, unajua nasema ukweli. Kaka Squirrel mlimuona kwa BET. Unajua Kaka Squirrel ako na beste mwingine hapo huko majuu. Huo beste yake ako na connections kama zote za industry za huko majuu. Ile radio Kipara alienda na Kaka Squirrel alienda huko BET, MTV, hizo zote ni best ya Kaka Squirrel mbaya. But niambieni, Kaka Squirrel mshaona akitumia opportunity ya huyo msee, huo best yake? Na unajua sometimes ukiona wewe huwezi tumia kitu, sawa, si unaweza patia mtu mwingine atumie. Mshaona Kaka Squirrel amepatia mtu yeyote, msanii yoyote link ya huo msee? Because huo msee anajulikana na wasanii kaa wote wa majuu. But Kaka Squirrel ni ule mtu, ai, kama mimi haiwezi nisaidia, hata wewe siwezi kakupatia ikusaidie. Mnajua D'banj ndo alifungulia wasanii wa Nigeria njia ya kuingia Mayolo. Kaka Squirrel ni mtu ako na hiyo opportunity lakini hawezi fanya because ni mselfish. Si mulimuona BET, mnajua alifikaje huko? Hmm? Huo mzee ni best yake hivi kwenda huko BET si kitu rahisi because kuna watu hata wako hiyo majuu lakini hawezi pata sawa hiyo opportunity ya kuingia huko BET. Kaka Squirrel mulimuona huko. Selfish guy, nawaambia. As an upcoming artist, kaa mbali na huyo msee. Ukishikana na huyo msee, career yako itarudi tu nyuma. Hiyo nawaambia for free. Hakuna. Sasa saa hii sawa, ametoa album hiyo, zile ngoma tu zake za hapa Nairobi zitakaa 3 months na ipotee because hana life interesting kama ya msanii. Alikuja akaingiza famili yake kwa usanii. Jay-Z si aligongana nje, mliona ni sister Beyonce alikuwa anapiga Jay-Z, lakini Beyonce alikaa. Wanaume wangapi wanafanyaga vitu za ufedule ufedule, lakini ni wanaume. Unanipata? Mdema hawezi ondoka.